Wakubwa, hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watumiaji wa iPhone. Hasa pale ambapo umeenda App Store unataka kudownload application. Hata kama application sio ya kulipia, wewe unaambiwa ulipie. Sasa mwanakitaa, hii changamoto huwa inasababishwa na wale watu ambao tuna subscribe kwenye application alafu hatutaki kulipia. Kwa hiyo ndio huwa wanaenda kutubana hata swala la kudownload vitu kwenye App Store. Ikitokea unataka kutibu hiyo mwanakitaa, ni very simple. Utaingia kwenye settings mwanakitaa, baada ya hapo nenda juu kabisa kuna jina lako, ukiingia hapo katafute subscriptions hii hapo. Ukiingia hapo itakuonyesha application ambazo umesubscribe na zingine umetumia ila hutaki kulipia, ndio maana kule wamekustopisha. Kwa hiyo lipia, weka hela zako kwenye Mastercard kule, itakata, ndio unaweza kujitoa na ukaweza kuendelea kudownload. Wale wenzangu na mimi ambao mnataka kuwacheza Apple, hamtaki kulipa madeni, ni rahisi sana pia. Utarudi hapa back, baada hapo nenda hapo alipokuambia media and purchases. Sign out hiyo iCloud yako kwenye upande wa iTunes, yani kwenye upande wa App Store kule. Ukisign out hapo, tengeneza iCloud mpya. Baada ya kutengeneza iCloud mpya, njoo hapa hapa kwenye media and purchases, iadi hapo utaweza kudownload upya. Kwa hiyo ina maana wewe utakuwa unatumia iCloud nyingine kwenye upande wa iCloud, kwenye iTunes utakuwa unatumia iCloud nyingine. Kuna watu hamjui jinsi ya kutengeneza iCloud. Hilo ni darasa jingine. Mnaweza mkatukomentia hapa chini, kama ni wengi tutawaelekeza namna ambayo utaweza kutengeneza iCloud nyingine kupitia hiyo hiyo simu yako. Lakini ndio hivyo mwanakitaa, mimi nimekusaidia. Kama nimekusaidia, make sure umeshare na mshikaji wako, umesave post, lakini pia umetufollow for more tips. Ciao.